Kweli. Basi sawa. Basi sawa bwana wazee. Kwani hapa mnadili na nini?
Hapa tunajua mambo ya engineering hasa ufundi.
Ufundi wa kama kitu gani? Yaani
Ana hapa chochote unachotaka unapata.
ukitaka roho hapa.
Roho unakosa roho.
Ah.
Lakini chochote unachotaka hapa unapata.
Sawa.
Sawa bwana.
Milango nini?
Yaani tunaona vitu mbalimbali, mara vyuma, mara madawati ya shule, viti vya kukalia, meza pale, yaani full round hapa tumeenea.
Basi sawa.
Na mtu akikwama huko anataka kitu lazima aje hapa. Akifika hapa akikosa tumuelekeze anapata wapi.
Basi sawa. Hapa kila kitu kipo kihalali, kila kitu.
Ya halali bin haki.
Amletee milango ya michongo hapa.
Milango sisi ndio tunachonga wenyewe.
Ya mchongo mtu kakuja mlango.
Ya mchongo tu kwanza tunataka tutengeneze kwetu wenyewe kwanza.
Aha.
Vile tunatoka nje kwa tuvitaki. Humu ndani unaweza kuingia usiku mlango wa Kichina humu hata mmoja.
Aha.
Kwa hiyo tunatengeneza wenyewe, tunaunda wenyewe.
Kuna mbao inaitwa mlinga, ipo hiyo?
Sio mringa bwana, mninga bwana.
Mninga sasa nimekosea mninga.
Mninga, mninga.
Hiyo ndo mbao bora kabisa hiyo.
Number 1. Harika zote namba 1.
Nambari 1 hiyo. Na inapatikana hapa.
Hapa ndio kwenyewe hapa.
Basi sawa bwana.
Hapa ndio kwenyewe na ndio anzilishi. Kabla keko haijazaliwa sisi tupo.
Basi sawa.
Manzese hizi haijazaliwa sisi tupo hapa.
Huyo ndo Mzee Kennedy bwana.
Naam.
Mzee Kennedy bwana, tunashukuru. Bwana, tupo Sido gerezani. Metro Media TZ tumepata bahati ya kuzungumza na baadhi ya wanachama na mashabiki wa Simba na Yanga, lakini topic tulikuwa nani kuhusiana na jezi, lakini mambo mengine tumeweka, tumezungumza na kuhusiana na soka. Hiyo ndo nafasi yetu, au sio bwana? Kwa hiyo kaa na sisi, sisi tunaendelea kuwazungukia watu wote hapa maeneo ya Sido. Leo muda tunao. Watu wote, watu wa Sido hapa tujue wanafanya nini na vitu kibao.
Kwa sababu inasemekana huenda ikawa namba 1 katika Afrika.
Jezi ya nani?
Ya Simba ambayo tunategemea kuzindua tarehe 31.
Inaweza ikawa.
Inawezekana. Kwa sababu wewe mtengenezaji sote wana inategemea yule mtengenezaji.
Wewe umeona?
Huko unakotoka baba mbali.
Basi sawa.
Oh.
Jezi ya Simba ikizinduliwa nitakuja.
Uje.
Umetoka? Njoo. Njoo nipe maelezo yako wewe.
Kuna uzi wa Simba umetoka ule. Umetoka kina shangaa.
Zile mazoezi zile.
Eti wao hatuuzi huu wa mazoezi.
Zile za mazoezi.
Ule auzi ule.
Nashangaa afu uzi mkali yani.
Zile za mazoezi.
Uzi wa kwenda.
Bwana we.
Wewe Simba Yanga bwana.
Mimi Simba Sports Tanzania.
Simba Sports au sio?
Huyo Simba huyo Simba.
Kila ukisikia sauti ya Yanga unajisikiaje bwana?
Sitaki kuwasikia kwanza.
Kwa nini? Inawezekana ugomvi.
So
Sika kufunga kihalali. Pale kwa kufunga kimakosa.
mimi sitaki kuwasikia hao. Kwanza Yanga mimi adui wangu. Kama unavyoona Manchester Liverpool, mimi Liverpool, Manchester mimi adui wangu. Kabisa kabisa yani.
Kwa hiyo Yanga adui yako.
Sana. Mimi Yanga.
Kwa zile tano au sio?
Mimi hapana.
Umefungwa tano, umefungwa mbili, umefungwa moja, umefungwa.
Mimi Yanga, umeona Yanga, Yanga icheze tena mchanga, mimi ndashangilia mchanga.
Yaani unashangilia mchanga.
Kabisa kabisa.
Mbona umefika pa mwisho wewe?
Ya kabisa kabisa. Yanga na mchanga, mimi nashangilia mchanga.
Lakini huo wivu tu kwa sababu anakufunga.
Hapana. Mimi mwenyewe na kikosi bora. Kuna sehemu tu kidogo nakosea tu.
Lini hiyo kikosi chako bora lini?
Ligi inaanza hii.
Ligi inaanza.
Yeah.
Nitakuja hapa hapa.
Ligi inaanza.
Nikukute hapa.
Ligi inaanza.
Nikukute, usiombe uzu.
Ligi inaanza, ligi inaanza. Ligi inaanza.
Kifungwa tena wewe.
Naomba hata kesho ianze.
Bwana. Wana Simba bwana, tipu hii wanajiamini. Wana Simba tipu hii. Mamkwe mjo. Mamkwe njoo basi mamkwe. Mamkwe nataka jua unauza nini, njoo basi. Njoo. Njoo. Njoo mani ongera mamkwe. Mamkwe unakuwa ni njoo kwa. Sikiza mamkwe. Mamkwe wewe unadili nani, unauza nini?
Nauza ubwabwa.
Ubwabwa wapi? Angalia huku basi. Sasa sio tunataka tuelekeze ubwabwa unapatikana wapi? Sasa shika kwanza wewe, shika mwenyewe.
Stesheni gani kwana?
Sio hii inaitwa Metro Media TZ. Mamko unadili na nini wewe? Na ubwabwa, si ndio? Wapi unauza ubwabwa?
Na ubwabwa. Ndani namba 5 gerezani.
Sasa uone kama sisi tukitoka hapa tutakuja kula. Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Hii. Hebu niambie siku ambayo unakula zile goli tano ulikuwa wapi? Ulikuwa unauza ubwabwa?
Nilikuwa nyumbani lakini
Ulikuwa nyumbani? Ilikuwaje?
niliumia sana.
Uliumia sana? Nafikiri siku hiyo watoto sio walikula.
Walikula.
Walikula. Lakini mama ulikuwa wa moto, uelewe.
Nilikuwa sielewi.
Na msimu huu vipi?
Msimu fresh.
Mmejipata?
Tumejipata.
Kwa hiyo si nani Yanga aje muda wote.
Aje tu. Muda wote.
Basi. Mama nani wetu?
Naitwa Rehema.
Rema au mama nani?
Naitwa Birema Bikubwa.
Bi kubwa.
Ah.
Basi. Bi kubwa.
Eh.
Bwana, tumekutana bi kubwa. Bwana anauza zake ubwabwa pale na tukitoka hapa bi kubwa tutakuja. Si mtaa huu katikati.
Haya, mtaa huo njoo.
Ubwabwa upo wa kutosha.
Upo.
Mimi unataka na matandu ukoko.
Upo kila kitu.
Full au sio? Ndio unakuja kuchukua oda?
Nakuja kuokota.
Ah. Vipi kuhusu na watu wanaokukopa? Hamna anayekukopa?
Ah, wanakopa hatari.
Nani? Hawalipi? Au malipo ndo hizi kuni?
Malipo ndio kuni hizi.
Ah, wazee wangu wewe mnamlipa basi.
Huyo kwake ukiingia utoki huyo.
Wewe mnamlipa basi. Bi kubwa wao wanakulipa bwana.
Eh. Wao wananilipa eh.
Wao wanakulipa bwana hela yako bwana.
Eh, wao wananilipa.
Au kama wanakupa kuni, wakupe kuni kwa upendo tu.
Ndio.
Nyumbani watakiwa wale. Peleke.
Haya.
Wazee msikope bwana. Msifanye hivyo bwana. Oya basi wewe ndo bi kubwa. Mama Lishe anapatikana hapa mtaa gani? Gerezani. Mtaa wa Makamba huo.
Makamba wewe.
Mtaa wa Makamba. Sisi bwana tunaendelea kuzurura hapa mtaa wa Makamba.
Beka njoo hapa.
Mtaa wa Makamba tunaendelea kuzurura. Shogangu njoo. Njoo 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 nikuulize. Njoo basi. Njoo njoo nikuulize swali hapa. Mambo shoga yangu. Hebu angalia kule. Upo poa?
Mm.
Wewe deal na nini?
Nadili mantilie.
Mama ntilie unauza wapi?
Nauza huko.
Kwa bi kubwa au kwa wewe unauza, unafanya kazi na bi kubwa au na dadako na Antoine?
Mm? Na dada yangu Fatuma.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Timu yangu Simba.
Simba.
Eh.
We!
Eh.
Wewe shabiki wa Simba?
Eh.
Usiniambie.
Kweli.
Msimu huu vipi Simba itakuwaje?
Ai, so poa.
Sio poa.
Eh.
Yanga aje tu.
Eh.
Unaambiaje washabiki wa Yanga na timu yao?
Mwaka huu heo watakoma.
Mwaka huu atakoma.
Eh.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Zai.
Zai.
Eh.
Ah, Zai. Kizai Zai. Sio mbaya. Basi tutakuja kutembelea kwenye chakula.
Aya.
Au sio?
Eh.
Hamna noma. Bale. Zai mmemuona?
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano, lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.